As proof of the unimaginable possibilities in the Marvel multi-universe, we give you the one person who could play Victor Von Doom.
Robert De Niro. Robert Downey Jr. Robert Downey Jr. Watch. It's RDJ Jr.
New mask, same task. What did I tell you? I like playing complicated characters.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaenda kuvunja vunja taarifa ambayo tumezipata punde kutoka ulimwengu wa MCU. Na taarifa kubwa zaidi kabisa ni kwamba movie yetu ya Avengers 5 aka Avengers Kang Dynasty kuanzia sasa haipo tena, na tutakuwa na movie nyingine mpya kabisa inayoitwa Avengers Doomsday. Na inamaanisha kwamba sasa adui mkuu kabisa katika movie yetu hatakuwa Kang the Conqueror, bali atakuwa ni Dr. Victor Von Doom. Na cha kushangaza zaidi sasa, cast yetu ambayo tumepata hapa si mwingine atakuwa ni Robert Downey Jr. ambaye ni maarufu katika ulimwengu wa MCU kama Tony Stark. Kwa inavyoonekana sasa ni kwamba yani tutapata variant ya Tony Stark kutoka ulimwengu mwingine ambao sasa atakuwa ni Dr. Victor Von Doom. Na binafsi yani kama mshabiki wa MCU sijapendezwa na hiki kitu, ila kwa upande mwingine pia naelewa yani kwa nini Marvel pamoja na Feige wameamua sasa kumrudisha tena Robert Downey Jr. ndani ya ulimwengu wa MCU. Na sababu kubwa nadhani hapa ni maamuzi ya kifedha. Umeona, ila issue tutazungumzia baadaye kidogo. Ila issue kubwa kabisa ambayo mimi nimefurahia katika hii announcement ya MCU ni kurudi sasa kwa Russo Brothers ndani ya ulimwengu wa MCU, kwa sababu tunafahamu kabisa yani kazi nzuri nyingi za movie za Marvel kutoka phase iliyopita ni movie ambazo zilitengenezwa au zilikuwa directed na Russo Brothers. Na kwa washikaji ambao hawajui vizuri Russo Brothers, yani movie kama Captain America The Winter Soldier ilikuwa chini ya Russo Brothers, ambao sisi kama sisi wapenzi wa MCU tunaamini kwamba hii movie ya Captain America The Winter Soldier ni moja ya movie bora kabisa ndani ya ulimwengu wa MCU. Na vile vile pia movie kama Captain America Civil War nayo pia ilikuwa chini ya Russo Brothers. Na kwa upande mwingine pia movie zote mbili za Avengers za mwisho, Avengers Infinity War pamoja na Avengers Endgame, hizi zote zilikuwa chini ya Russo Brothers. Kwa hiyo sasa ujio wa Russo Brothers kudirect movie ambazo zinafuata za Avengers, yani Avengers 5 na Avengers 6 aka Avengers The Doomsday pamoja na Avengers Secret Wars, nadhani kuna uwezekano mkubwa kabisa yani ukafufua tena ile shamla shamla za ulimwengu wa MCU. So kabla tujaendelea na issue nzima ya Dr. Von Doom pamoja na Robert Downey Jr., issue ya kwanza kabisa tuangalie announcement ambazo zilitangazwa na MCU kuhusu movie mbalimbali. Na movie ya kwanza kabisa kuzungumzia ni movie ya Captain America 4 The Brave New World. Na announcement ya kwanza kabisa ni kwamba hii character ambayo atakuja kucheza Giancarlo Esposito itakuwa sio character ya GW Bridge ambayo tulifikiria atakuja kucheza, bali itakuwa ni character ya mchezi mmoja hivi anayeitwa Sidewinder, ambaye jamaa sasa anasemekana according to comics alikuwa ni kiongozi wa jamii moja inayoitwa The Serpent Society. Yani The Serpent Society ni jamii fulani hivi ya wahalifu ambao nguvu zao sasa zinatokana na nyoka au reptilia aina mbalimbali. Na jamii ya watu ambao wanajiita Serpent Society, kazi yao kubwa kabisa yani ilikuwa ni kufanya uhalifu au kuchukua madini mbalimbali kutoka katika makampuni makubwa ya kihalifu kama Hydra au Roxxon Corporation. Kwa inavyoonekana katika movie yetu ya Captain America The Brave New World, kazi kubwa kabisa ya Serpent Society inawezekana ikawa ni kumsaka Sam Wilson aka Captain America. Na habari kubwa kabisa kuhusu movie ya Captain America itahusu ya madini yanayoitwa Adamantium. Na kwa washikaji ambao wanajua vizuri ulimwengu wa X-Men, Adamantium ni madini ambayo yalitumika kutengeneza vile vyuma ambavyo vilikuwemo ndani ya Wolverine. Na vile vile pia bila shaka tulimuona Harrison Ford aka Red Hulk. Kwa tusha confirm kwamba adui mkuu au mmoja wa adui wakuu katika movie ya Captain America atakuwa sehemu nyingine, atakuwa ni Red Hulk aka Harrison Ford, ambao ndo rais wa Marekani kwa sasa ndani ya ulimwengu wa MCU. Na vile vile pia kitu kingine ambacho waliconfirm ni kwamba hii movie ya Captain America itakuwa na zile vibe za Captain America The Winter Soldier, na ni zile vibe ambazo tumeziona baada ya kuona hii trailer ya Captain America 4.
Na vile vile pia walidiscuss movie nyingine ndani ya ulimwengu wa MCU inaitwa Thunderbolt. Na kama tunavyofahamu sasa, kwa sasa ndani ya ulimwengu wa MCU hatuna kundi la Avenger. Kwa inavyoonekana sasa, hii Thunderbolt au ile kundi la Thunderbolt ni kundi ambalo litachukua nafasi ya Avenger kwa sasa. Na kama tunavyofahamu sasa, kiongozi au mtu ambaye alitengeneza ile kundi kama tulivyoona katika TV show ile ya Falcon na Winter Soldier hakuwa mwingine, alikuwa ni Val. Na kusisitiza tu ni kwamba ile Avenger Tower ile ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Tony Stark na vile vile ilikuwa ofisi kubwa kabisa ya Avenger, kwa sasa iko chini ya Val. Kwa inamaanisha sasa ile ofisi ya Avenger kwa sasa iko chini ya ile kundi linaloitwa Thunderbolt. Na vile vile pia tunafahamu kwamba kuna uhusiano kati ya kundi la Thunderbolt pamoja na rais wa sasa wa Marekani AK General Ross. Kwa hatujui ni uhusiano gani kwa sasa na hatujui ni story gani kwa sasa, tusubiri mwakani movie itakapotoka. Na movie nyingine walizungumzia ni movie inayofuata hii ya Fantastic Four. Na inasemekana si movie inayofuata Fantastic Four itatake place katika ulimwengu mwingine kabisa ambao ni tofauti na dunia yetu hii, dunia namba 616. Na inasemekana hii movie itatake place katika miaka ya 60. Ila miaka ya 60 sasa katika ulimwengu mwingine ni miaka ya 60 ambayo dunia ilikuwa imeendelea kiteknolojia, tofauti na miaka 60 ya dunia yetu ya namba 616 ambayo teknolojia ilikuwa iko chini kidogo. Kwa inamaanisha sasa ni kwamba yani kuna uwezekano mkubwa sasa tukaona zile hinti za Dr. Von Doom kupitia hii movie ya Fantastic Four. Na vile vile pia yani kama tunavyofahamu yani variant ya Tony Stark ndio itakuwa ni Dr. Von Doom. Kwa inamaanisha sasa kuna uwezekano mkubwa huyu Dr. Von Doom ambaye tunamuona hapa au variant ya Tony Stark atatoka katika ulimwengu ambao wanatoka Fantastic Four. Na vile vile pia Feige aliconfirm kwamba Fantastic Four pia watakuwepo katika movie ya Avenger 5 aka Avengers Doomsday pamoja na Avenger 6 aka Avenger Secret Wars. Na hii movie sasa confirm kwamba itaitwa Fantastic Four First Steps. Kwa hatujui sana ni kwa nini movie wameamua kuita First Steps, ila kwa sisi ambao tunapenda engineering na vile vile pia tunapenda historia, hii movie kama tunavyofahamu ita take place miaka 60. Na vile vile kumbuka sasa washikaji ambao tunaona hapa au member Fantastic Four walikuwa ni wanasayansi hawa. Kwa hiyo inamaanisha kitu kimoja sasa tukiconnect ile miaka 60 ambayo Marekani walikuwa na missions za kwenda mwezini pamoja na sehemu mbalimbali nje ya dunia, basi moja kwa moja bila shaka yani story nzima ya Fantastic Four itaendana endana na story nzima ya wanasayansi wa Marekani enzi hizo za miaka 60. Na vile vile pia waliconfirm kitu kimoja kwamba kuanzia sasa ile movie yetu ya Avenger Kang Dynasty haitokuwepo tena, na badala yake sasa tutakuwa na movie nyingine kabisa ya Avenger inayoitwa Avengers Doomsday. Na baadaye wakaonesha kwamba mtu ambaye walimcast katika nafasi ya Dr. Von Doom si mwingine atakuwa ni Robert Downey Jr. Na hii kitu sasa kuna baadhi ya watu walifurahia na kuna baadhi ya watu pia hawakufurahia, na mimi binafsi pia sijafurahia yani nafasi kupewa Robert Downey Jr. Ila kwa upande mwingine kama nilivyosema, ni Marvel au MCU wameamua kumrudisha Robert Downey Jr. ndani ya ulimwengu wa MCU kwa sababu za kifedha. Ila kwa upande mwingine pia inavyoonekana yani Dr. Von Doom atacheza nafasi kama variant ya Tony Stark kutoka ulimwengu wa MCU aka dunia namba 616. Na vile vile pia Feige aliconfirm kwamba Fantastic Four atakuwepo katika movie ya Avenger 5 aka Avenger Doomsday pamoja na Avenger 6 aka Avenger Secret Wars. Na sababu kubwa nadhani ya Fantastic Four kuwepo ndani ya movie mbili za Avengers ni kwamba sasa kuna uwezekano mkubwa wa Dr. Von Doom akawa ametoka katika ulimwengu wa Fantastic Four, na kama Dr. Von Doom sasa atakuwa ni adui mkubwa kabisa ndani ya Multiverse, basi bila shaka ni lazima wawatumie wale watu sasa ambao wametoka katika ulimwengu mmoja na Dr. Von Doom ili waweze kuwasaidia, na si watu wengine basi watakuwa ni vijana wa Fantastic Four. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza ni jinsi gani MCU wataama kutoka katika story ya Kang the Conqueror kama mtu mbaya zaidi ndani ya ulimwengu wa MCU au ndani ya ulimwengu wa hii concept ya Multiverse na kuingia moja kwa moja katika story ya Dr. Von Doom kama adui mkuu ndani ya Multiverse. Na kiukweli yani hili swali ni bonge moja la swali na hatujui jinsi gani MCU watashughulikia hili swali. Ila kwa upande mwingine pia movie yetu itatoka mnamo mwaka 2026 mwezi wa 5. Na vile vile pia MCU pamoja na Feige walifanya announcement ya movie nyingine ya Avengers inayoitwa Avengers Secret Wars ambayo itatoka mnamo mwaka 2027 mwezi wa 5. Yani in short sasa hizi movie mbili zitakuwa back to back kama tulivyoona katika movie ya Infinity War pamoja na Avengers Endgame.
Kwa hiyo kwa uchache sasa hayo ndio yaliyojiri au baadhi ya vitu muhimu ambavyo vilijiri katika hii announcement ya MCU. Na kwa washikaji ambao wanasubiri review ya Deadpool 2, nadhani tutakutana kesho yani. Kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.